Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema tunazidi kujifunza kuhusu neno la utakatifu na kuyafuata mafundisho ya utakatifu ili tuweze kuokoka roho zetu na ule umauti wa jehanamu. Basi yasikilize maneno haya upate kuyaweka moyoni mwako. Iandike sheria hii katika kibao cha moyo wako, nawe utaokoka. Maana imeandikwa, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nami nitaiandika sheria yangu juu ya mioyo ya watu wangu, nao nitaiandika kwa kalamu ya chuma. Haleluya! Kwa kuwa ufalme wa mbinguni hauchunguziki wala haupatikani duniani, maana dunia haiujui huo ufalme. Lakini ninyi mnaujua na ninyi mmeuona, maana unakaa ndani yenu. Ufalme wa mbinguni huingiwa kwa amri. Amri za ufalme wa mbinguni ni ibada katika roho na kweli. Amri ya kwanza, watakaoingia katika ufalme wa mbinguni wataabudu katika ibada ya roho na kweli. Hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anaitafuta katikati ya wanadamu. Hao ndo watakao muabudu halisi. Tunajua kwamba maisha ya duniani ni mfano tu, ndio maana tunaishi kwa kitambo kidogo, kisha tunaishi kisha tunaishia. Haleluya! Kwa hiyo sasa maisha haya sio maisha halisi, ni mfano wa maisha halisi ya ufalme wa mbinguni. Kumbuka, mwanadamu katika mwili wa damu na nyama haishi maisha halisi, bali anaishi maisha ya mfano. Ni kama vile mwanadamu hana mwanzo, hana mwisho, lakini mwili wa mwanadamu una mwanzo, una mwisho. Ndio maana wewe kuna siku ulizaliwa, mwili wako ulizaliwa na mama mzazi wako, na kuna siku unavyoendelea kuishi katika mwili huo, huo mwili unaishia. Yaani ulikuwako na mwanzo ambao ni kuzaliwa kwake. Sasa mwili unaishi, sasa hivi umeishi miaka 30, miaka 40, miaka 20, miaka 10, miaka 30. Umeishi katika huo mwili. Kwa hiyo huo mwili una mwisho wake. Sasa ni vema wakati ambao mwili unasongea mwisho wake, nawe kuwa unatengeneza maisha yako na Mungu wako. Nawe muamini Mungu kwa kila jambo, nawe mtumainie Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa lolote mtu atendalo nje ya Mungu ametenda dhambi, bali yeye atendaye ndani ya Mungu ametenda utakatifu. Hii ni hekima nikupayo mwanangu. Yeye atakayeyafuata maneno haya ataokolewa, bali atakayedharau imenipasa mimi kumdharau tena. Haleluya! Kwa hiyo kama wewe huna mwanzo, huna mwisho, mwanadamu ni Mungu. Maandiko anasema kwamba bali imeandikwa wote waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu aliwaita ninyi ndinyi miungu, ye are gods, ninyi ndinyi miungu. Inamaanisha ninyi ndinyi miungu ni wengi, wanadamu wengi wanaitwa ninyi ndinyi miungu. Akiwa mmoja, wewe ndiwe Mungu. Inamaanisha kwamba Mungu anaishi ndani ya mwanadamu. Mwanadamu, Mungu anakaa ndani yake. Haleluya. Kama vile Baba aketivyo ndani yangu, nami nafaa kukaa ndani yenu, maana mimi ndimi Baba wenu. Haleluya. Maana maandiko amesema wazi, tumepewa mwana na ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Baba wa milele. Baba wa milele. Haleluya. Lakini kwamba roho yako inafaa kuwa roho yangu, maana maanisha matendo yako, matendo yako sharti yanifanane. Mwana wa Adamu akasema, nimeishi katikati yenu muda huu wote, ni nani anishuhudiaye dhambi? Inamaanisha kwamba roho yako lazima isiwe na dhambi ya aina yoyote. Jisafisheni mjiweke tayari, maana ufalme wa mbinguni umefika. Hataruhusiwa mwenye dhambi, wala atendaye machukizo, wala yule mwenye kujipendekeza, wala ajiinuaye nafsi yake, bali waliojikana, waliojikana dunia, wakaachana na vyote vya dunia, wakaiona ni ya kitambo kidogo. Mungu akatawala maisha yao, wakamruhusu Roho Mtakatifu awajaze. Hawakufata mahubiri ya wanadamu, hawakufata mafundisho ya dunia, bali walifuata utakatifu, neno la Mungu lililo hai ambalo ni upanga ukatao kuwili. Hao wataingia. Lakini wale watakaoifuatisha dunia na tamaa zake na uovu wake, dunia ni ya kitambo kidogo. Haleluya! Kwa hiyo kama mwili wako una mwisho, lakini roho yako haina mwisho, manake ni kwamba kama haina mwisho, huenda ukaishia katika mateso ya milele yasiyo na mwanzo na mwisho, maana roho yako hakuna siku itakufa, bali kifo ni yale mateso ya jehanamu. Lakini ukitenda mema utaishia katika sehemu ya furaha isiyo na mwisho, sehemu walikoishia watu wa zamani, watu waliopita mapito ya zamani. Maandiko anasema, simameni, ulizeni mapito ya zamani, waulizeni baba zenu walipitaje, waulizeni akina Paulo, waulizeni akina Petro, waulizeni akina Stefano, waulizeni akina Yakobo, mapito yao, mapito ya akina Yohana. Utapata ya kwamba yalikuwa mapito ya utakatifu na kujikana dunia. Uokovu ni ufalme mwingine. Namaanisha uokovu una tabia zake, uokovu una mienendo yake, uokovu una kuongea kwake, uokovu una kuishi kwake. Uokovu ni maisha, uokovu sio maneno. Hayo maneno yanakuwezesha kuishi maisha. Uokovu ni maandiko yatakayokuwezesha kuishi maisha, na lazima maisha yako yafanane na Biblia ndio useme umeokoka. Kama maisha yako yafanani na Biblia, hujaokoka. Ng'ang'ana uokoke. Usikate tamaa kama watu wa dunia. Wewe ni mtu mpendwa, maana mtu ambaye nimempa kibali cha kutazama maandiko matakatifu, yeye ana neema kubwa sana mbele ya kiti cha enzi. Maana watu watahukumiwa kwa kitabu cha matendo, na kitabu cha matendo ni Biblia. Yaani watu watahukumiwa kutumia Biblia. Ndio maana kanisa ambalo halijaishi kadiri na Biblia lazima litayumbishwa na upepo wa duniani. Mtu aliyeokoka anafananishwa na mlima mkubwa ambao kila dhoruba na upepo huwa vinakutana nao. Lakini ule mlima ukiwa umesimama kabisa imara, hautatikisika, utakuwa kama mlima Sinai. Haleluya. Tunaokoka ili tuweze kutenda kama vile Biblia ilivyosema. Sio kwamba ukibatizwa kwa maji mengi umeokoka. Sio kwamba ukienda kanisani umeokoka. Sio kwamba ukimtaja Yesu Kristo umeokoka. Uokovu ni maandiko ndani yako. Mungu anawataka watakaoabudu katika roho na kweli. Roho katika roho. Roho ni nini? Watakaoabudu katika mioyo yao, katika ile tamaa, juhudi, uwezo, neema, hiyo ndio roho. Na katika Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno. Kwa hiyo kama wewe hulijui kama injili ninayohubiri ni tofauti na yako, basi wewe hauabudu katika kweli. Maana alichokihubiri Yesu Kristo ndo nakihubiri. Ndio maana naonekana kwamba ninakufuru, kama vile Wayahudi na Mafarisayo walivyosema Yesu Kristo amekufuru, kwa sababu alionekana na kufuru kwa ile injili aliyohubiri. Ile injili ambayo Yesu Kristo na mitume walihubiri iliishia katika Ugiriki. Jina likabadilishiwa hapo, wakatengeneza Yesus kutoka kwa Yeshua, likafika kwa Wagiriki wakatengeneza Yesus, likasambaa Marekani, injili ikazidi kupotea. Kwa hiyo tena imerudi nyakati za mwisho iweze kulikomboa taifa takatifu litakaloishi Sayuni, nchi ya ahadi. Haleluya. Taifa takatifu ni mwanadamu. Oramasika. Maandiko anasema katika Mithali 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Mungu hatakuokoa kwa kutumia vitu vingine. Mungu atakuokoa kutumia mafundisho. Kwa nini niwafundishe bali nisiwaombee tu, kila mtu akipokea mahitaji yake, tukienda kila mtu akipokea mahitaji akijazwa na Roho? Hapana, Mungu hatendi kazi hivyo. Mungu anakufundisha njia za utakatifu upate kuwa mtakatifu, kisha atakujilia yule Roho wa kweli, atakaa pamoja nawe. Sasa hata mhubiri wako akiwa hayupo, hawezi kukufikia. Una mhubiri ndani yako, una mlinzi ndani yako, una unabii ndani yako. Maana nabii wa kweli sio wa nje. Nabii wa nje hawa ni waongo. Nabii wa kweli anakaa ndani yako. Mungu wa kweli anakaa ndani yako. Hawa Mungu wa nje nje, hawa Mungu wa uvumi uvumi, au wa nje, ndio maana unaona wanatumia mafuta ya upako, wanatumia chumvi, wanatumia nini, sijui wanatabiri mema, sijui utapanda cheo, utakuja uwe tajiri. Hawa ni Mungu wa nje. Ukitaka kumpata Mungu wa kweli, ako ndani yako. Na huyo Mungu ako ndani yako tangu kuumbwa kwako. Haleluya, glory. Anaishi ndani yako. Kwa hiyo wewe kumfanya huyo Mungu atokeze sasa, atokeze, uanze kumuona, kuongea na yeye, kumsikia, lazima utoe dhambi. Ukitoa dhambi ataanza kuongea. Maana sasa hivi ukiwa kwenye dhambi hawezi kuongea, hawezi kuongea, hasikii maombi yako, hawezi kukusaidia, hawezi chochote, hakuna. Hata wewe sio mwana wa Mungu. Biblia ina, Mungu hamuumbi mwenye dhambi. Maana haukutoka mbinguni katika dhambi, ulitoka ukiwa. Ndio maana unamwona mtoto mdogo hana dhambi. Mtoto mdogo ni roho ambayo haina utakatifu wala dhambi. Yaani Mungu aliumba roho ambayo ni neutral spirit, ni roho safi tu. Mtoto ni msafi. Ndio maana lazima maandiko anasema ninyi msipoongoka, akawaambia mitume, ninyi msipogeuka mkawa kama watoto wadogo, hamtanistahili. Na kuna mambo ambayo hata ukitazama mtoto wako utamwona hana hasira, mwepesi wa kusamehe, ni msikivu sana, anapenda kujifunza. Sasa wewe hauwezi kujifunza mambo ya dunia wala shuleni, upenda kujifunza neno la Mungu. Ya kwanza. Jambo la pili, mtoto ni mwepesi wa kusamehe. Uwe mwepesi wa kusamehe. Mtoto hawazi mambo mabaya. Kwa hiyo toa mawazo mabaya ndani yako. Mtoto ni mwenye upendo kwa kila mtu. Mtoto hamuoni huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Mtoto akimwona mwanadamu ni mwanadamu. Kwa hiyo uwe hivyo. Mtoto hamjui tajiri wala maskini. Mtoto hana kwamba hawa ni matajiri ni wape heshima, hawa ni maskini ni wadharau. Hapana, mtoto anamuona kila mtu kama yupo sawa. Ndio maana hata mitume akina Petro akina Paulo kama wasingeweza kugeuka wakawa kama watoto wadogo, wangetupwa jehanamu, wangeingia jehanamu. Maana ufalme wa mbinguni haujali ulivyo duniani. Duniani tunakujua unaweza kuwa ni nabii, ni mtume, lakini wa kizazi hiki wanataabu sana. Ndio maana nimekuambia usimwamini Mungu yoyote aliye nje yako. We jua tu kuna yule aliyekuumba, na kama una uhakika Mungu aliyekuumba ndiye Mungu, haya, anza tu kutoa dhambi, anza tu kuachana na uzinzi, anza tu kulisoma. Si unaamini hii Biblia ni ya Mungu aliyekuumba? This Bible, hii Biblia ni ya Mungu aliyekuumba. Kama ni ya Mungu aliyekuumba, basi isome tu hiyo, jifunze kwa hiyo navyokufundisha, ishike, iweke ndani yako, itaamsha huyo Mungu. Huyo Mungu yupo, Mungu yuko ndani yako. Shida ni dhambi zako tu. Maandiko yanasema dhambi za watu hawa zimewatenga na uso wangu. Semezana na yeye. Mtu asikufundishe ya kwamba jinsi ya kuomba. Soma tu maandiko, utajua kuomba automatic. Yaani uokovu, vitu vitafanyika automatic. Hauhitaji kumwiga mtu, bali unahitaji mwana wa Adamu akutafsirie Biblia, maana wengine wanatafsiri kivyao.
Wanatafsiri kivyao, sijui mara nini, sijui mara wema, sijui mara piga kelele, sijui mara kemea ubaya, sijui mara nini, sijui mara nini, sijui mara sijui nini. Lakini ukitafsiriwa Biblia, ndio maana mimi nakufafanulia Biblia vizuri ili niamshe kilicho ndani yako. Kile ambacho kinakuongoza mpaka ukasikiliza mahubiri, huyo ni Mungu. Na ukiona watu wengine wanasikiliza wanabii wa uongo, wanaenda makanisa ya uongo, wengine ni Wakristo, wengine ni Wakorino, wengine sijui ni Waislamu, ni nini, lakini wewe umeletwa ni kufundisha ukweli. Inamaanisha kwamba Mungu aliye ndani yako anataka kuinuka. Sasa Mungu hapendi watu ambao, ni kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, jenga madhabahu mahali pale, uyape jina. Aliita jina fulani ili iwe kumbukumbu kwamba Israeli walikuwa wanalalamikia Mungu, wanamjaribu Mungu. Wanasema hivi, Mungu yupo katikati yetu ama hayupo? Kwa sababu walitaka wamuone na hawakujua Mungu yuko ndani yao. Mungu wa kweli ako ndani yako, sio kwa Ezekiel, sio kwa kanisa yoyote, ako ndani yako, sio kwa mhubiri yoyote, ako ndani yako. Kile unachohitaji tu ni kufundishwa ukweli. Lakini ukifundishwa mashetani, kumbuka pia shetani anaweza akaingia ndani yako. Ndio maana anasema akapewa uwezo wa kunena maneno ya makufuru, akapewa. Ina maana shetani anaweza kuchukua miili ya wanadamu akaishi ndani yake, akatenda uovu na akamwambukiza huyo mwanadamu njia zake za uovu. Kwa hiyo ukiona njia zako ni za dhambi, shetani ako ndani yako. Kwa hiyo unahitajika kumtoa. Shetani hatoki kwa kukemewa. Huwezi kemea pepo, toka ndani, hatoki. Shetani hatoki. Shetani ananyimwa chakula na pia ananyimwa maji ya kunywa. Na maanisha shetani akiingia ndani yako huwa anakula dhambi. Ndio maana kila siku unatenda dhambi. Harama sidra masaya God. Shetani huwa chakula chake ni dhambi na uovu na ukatili na aina mbaya ya maisha, madeni na kila kitu, vitu ambavyo unavitenda visivyoendana na Biblia. Shetani ndiye anavifurahia. Ndio maana unajipata mwili wako unataka kutenda dhambi sana. Unajipata uwezo wa dhambi umetawala mwili wako. Ni kwa sababu atendaye dhambi yuko ndani ya roho yako. Ndio maana Kristo Yeshua wa Nazareth akasema ya kwamba safisheni ndani, maana alijua ndani shetani anakaa ndani. Ukiona mtu amevaa nguo za aibu, ndani yake amevaa kwanza. Wengine ni huruma sana, wengine wanajisitiri kwa nje, wanavaa nguo refu refu kama hizi, wanavaa nguo kweli zinasitiri, lakini sasa ndani yao ni makahaba, ndani yao ni washerati, ndani yao ni wazinzi. Watu kama na hao ndio wataaibika siku ya hukumu, ndio wataaibika siku ya unyakuo, watabakia. Duniani ulijulikana unasifu, ulijulikana umejawa na ibada ndani yako, kumbe ni ibada ya mashetani. Kwa hiyo hakuna kwamba sijuu hata usipoenda wapi, hata uende wapi, usipokitoa kitendacho dhambi ndani yako utaangamia. Na huo ndio wokovu. Naamini shetani akishatoka ndani yako utaona aibu kubwa kuvaa nguo za aibu. Yaani kuvaa tu sketi fupi kama ni mwanamke utaona aibu vibaya sana. Kusuka nywele utahisi aibu, unahisi tu kichwa kinauma, ni kwa sababu ndani yako kuna yule mtakatifu. Muingizeni Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu wataokoka. Msiingize Mungu, ataingiaje? Ni kuwaombea mikono kwamba pokea nguvu za Roho Mtakatifu? Hapana. Mungu anaingia ndani ya watu ni kwa ubatizo wa maji mengi? Hapana. Mungu anaingia ndani ya watu kutumia neno lake. Neno la Mungu ndio Mungu. Kwa hiyo hili neno likiingia huko huwa linaamsha ule uungu. Ndio maana Biblia inasema waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa miungu. Yaani neno la Mungu ni nini? Ndio maana hii ibada katika roho na kweli ndio Mungu anaitaka, maana itaamsha uungu ndani yako. Uungu ni nini? Uungu sio sasa uanze sasa kutenda miujiza unapasua bahari. Uungu ni matendo matakatifu. Uungu ni utakatifu.
Haleluya! Ni utakatifu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaahidi ya kwamba yeye atakayekuwa mwaminifu nitampa jina langu na jina la baba yangu na jina la mji wa baba yangu litaandikwa hapa. Inamaanisha jina la mtakatifu. Mtakatifu litaandikwa hapa. Kwa maana ule mji unaitwa mji mtakatifu, Mungu anaitwa mtakatifu, mwana wa Adamu anaitwa mtakatifu. Mwana wa Adamu ndo Mungu. Niliwaambia hakuna utatu mtakatifu. Hizo ni njia tatu, ni kazi tatu za mwana wa Adamu. Yaani ni njia tatu ambazo Mungu anajifunua kwa mwanadamu apate kumwokoa. Mbona Mungu avae mwili? Ni kwa sababu huu mwili uweze kumuona na uweze kumsadiki. Maana utaamini sana ukimuona Mungu. Na mbona Mungu akujilie kama Roho Mtakatifu? Huu mwili, si ndio maana nakuhubiria ukiniona. Ningekuwa ni roho sasa hivi ungeniona kweli? Hapana. Lakini ni mwili sasa unaniona. Ninakuambia tubu dhambi, okoa maisha yako, usifatishe tamaa za dunia, achana na ulimwengu. Ulimwengu ukatoke ndani ya roho yako. Toa ulimwengu ndani yako utaokoka. Toa ulimwengu. Mtu anaweza kujiuliza, nitatoaje ulimwengu? Ulimwengu unatolewa kwa neno la Mungu. Soma Biblia ujifunze mambo ambayo Biblia inataka utende. Ndio maana kanisa la kweli lazima kila mtu awe na Biblia yake. Kanisa la kweli halitumii Biblia ndani ya simu, linatumia Biblia hii hapa. Hii Biblia it is so more powerful than the phone one. I know what I'm saying. Linatumia hii Biblia. Mhubiri anasoma Biblia, wewe unanakili. Hiyo ndo kanisa. Hale masidre asmasi. Haleluya. Lazima mwanadamu awe mkarimu katika njia za utakatifu. Sasa Mungu akijifungua kwa njia tatu na kufundisha Biblia kwa sababu gani? Ili uwe msafi. Ukiwa msafi, nitajifunua kwako kama roho. Utaanza kulipuka kwa lugha za malaika, utajaza na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu sasa, kama baba. Kama baba kwa aina gani? Kama baba kwa sababu anajibu maombi yenu. Mwana wa Adamu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitajibu maombi yenu, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Yaani Mungu ambaye unadhani yupo, yupo kabisa, anakaa ndani ya mwana wa Adamu. Nawe Mungu wako ako ndani yako na ni mwana wa Adamu. Naamusha kutumia mahubiri haya. Yaani na mahubiri ni kuamsha ule uungu, ni kuamsha uwezo wa kutenda matendo matakatifu. Huwezi ukawa mtakatifu kama hauna neno la Mungu ndani yako. Hata kama unaomba sana na kufunga. Pengine ujifungie kwa nyumba tu, usiwe unaona nje, usiwe unakutana na watu, hata akili yako ikiwezekana izime, ndo utakuwa mtakatifu kwa kutumia maombi ama kufunga. Lakini utakatifu wa miaka nyingi, utakatifu wa siku nyingi, utakatifu wa kweli ni neno la Mungu. Dunia hii inakoelekea huwezi ukakimbia dhambi. Sasa andiko linalosema hamukushindana na dhambi mpaka kumwaga damu ndo linaenda kutimia juu ya maisha yenu. Andiko linalosema amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sinai ndio linaenda kutimia. Haleluya. Watu mkianza kukimbia dhambi mtakimbilia msituni kama watu wa Shakahola. Lakini sasa mkiishi maisha ya utakatifu, unaweza ukaishi Nairobi na ukawa mtakatifu ukanyakuliwa. It is possible. Mungu ni mfumo wa maisha. Kumbuka tunaenda kuwa raia wa mbinguni, citizen of heaven. Hatuendi kukuwa waombaji wa mbinguni wala watu wa kufunga wa mbinguni. Lakini kitu ambacho kinahitajika sana maishani mwako ni juhudi, bidii, bidii. Unavyofanya kazi kwa bidii, pia unahitajika kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu anatafuta kutumia vitu mbili, sio mhubiri. Anatafuta kutumia Biblia na maombi. Muombe tu, Bwana uniokoe. Omba na uanze kuishi Biblia bila kutarajia kitu chochote kwa Mungu, wala atakuja kunibariki ama atanipa. Usimwendee kwamba Mungu atakupa ndoa, Mungu atakupa mchumba, sijui Mungu atakupa gari, sijui Mungu atakupa meli, sijui Mungu atakupa ndege. Hayo vitu vyote ni Mungu wa shetani ndiye anaweza akakupa. Kumbuka shetani alisema hivi vyote ninavyo, nampa nimtakaye, akimjaribu Yesu.
Alimwambia ni sujudu nikupe. Kwa hiyo hata ukienda tu kwa nabii wa uongo na ukuwe mwaminifu, utanunua gari. Utanunua gari. Lakini huenda ukajinyonga ndani ya hilo gari. Ni kwa sababu utanunua gari kwa sababu gani? Kwa sababu vyote nimepewa mikononi mwangu, mimi nampa nimtakaye, ni sujudu. Sasa watu wengi wanamsujudu shetani. Na nadhani matatizo tu kidogo nayo nilio nayo ni upande wa studio. I'm looking for the best studio. I'm looking for a studio, ile studio ambayo nilikuwa natoa ndani kulitokea tokea mavitu. Lakini I'm looking for a studio. Nimeandika nyimbo fulani tena nzuri sana. Nyimbo za kueleza makanisa alivyo. It is a warning songs. Ni album moja lakini nyimbo nzuri. Nadhani kwa upendo wa Bwana muda wowote nyimbo zitatoka very good quality na zitakuwa nyimbo nzuri. Hizo ndio nyimbo ambazo zitaibadilisha nchi na East Africa nzima itajua kwamba kuna Mungu wa kweli. Hizo ndio nyimbo ambazo hata mtu akitaka kupinga kwamba kwa nini anakaa, kwa nini anahubiri tofauti, akisikiliza wimbo atanyamaza, kwa sababu hizo nyimbo zina nguvu na neema. Lakini tutazitoa tu. Kitu kikubwa ni neno la Mungu ndani yako, sio nyimbo ndani yako. Nyimbo zinakusaidia kusonga mbele. Nyimbo zinakutia moyo, zinakuonya, zinakubariki, zinakuinua, zinakutia nguvu kusonga mbele, lakini hazikuokoi. Nyimbo zinaokoa, yaani zinakuvuta kwa Kristo, lakini hazikuokoi. Tunaokolewa kwa kitu kimoja tu, neno la Mungu ambalo limetafsiriwa ukweli. Watu wengi utaona wakinipinga na kukataa na ubiri uongo, mara nimpinga Kristo. Lakini ukiwauliza kitu gani nimehubiri ambacho hakipo kwa Biblia, niambie tu hapa hakipo kwa Biblia. Na nadhani kila kitu ambacho nimekifunza kiko ndani ya maandiko. Kila kitu. Mtu yoyote anaweza kuniuliza any place, kama ni unabii wote uko kwa maandiko. Biblia inasema ni sharti yote haya yatimie kisha uje ule mwisho. Sasa kama kitabu cha Isaya 18 hakikutimia, wewe unatarajia Mungu kurudi? Hapana. Mungu ni mmoja tu. Yesu Kristo akasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Mimi naenda kuwaandalia, yasingekuwa singewaambia. Nami nawaambieni nyumbani kwangu kuna makao mengi. Yasingekuwa singewaambia. Lakini yamejaa makao mengi sana. Kuna nyumba nyingi sana za dhahabu. Maandiko yanasema msisumbukie mtakula nini, wala mtavaa nini, wala mtaishi wapi, kama ndege wa angani. Halafu mtu duniani unaacha kufanya kazi. Hilo andiko ni katika roho. Yaani usisumbukie utakula nini, utavaa nini, wala utaishi wapi. Hiyo ni vitu vya mbinguni. Mbinguni si Yesu Kristo alienda kukuandalia nyumba. Ndio maana usisumbukie utaishi aje, utakula nini. Si mbinguni Yesu Kristo anajua how will it happen. Hiyo vitu ni katika roho. Sasa hivi tu amini ile andiko, alafu usiende kufanya kazi, hatusisumbukie utakula nini, utalala njaa. Ni kwa sababu gani? Hujalielewa hilo andiko. Ndio makanisa yamekaa hivyo. Utakula nini wala utavaa nini? Hiyo ni ya mbinguni. Mbinguni huko utavaa nini? Si utavalishwa mavazi ya utukufu? Si utavalishwa mavazi meupe ya utukufu? Ndio usisumbukie utavaa nini. Alafu usisumbukie utakula nini. Mbinguni wewe unajua chakula wanatoa wapi? Mbinguni tayari umeandaliwa jumba lako, utaishi penye utaishi, penye utakula na penye utavaa. Imeandikwa utafuteni ufalme wa mbinguni. Yaani inamaanisha ukimwamini Mungu vizuri, ukayafuata mahubiri yake, atajua utakavyokula, kunywa na kuvaa. Hata mhubiri anasema hayo yote Mungu humpa mtu ampendaye, humpa mtu anayetii amri zake. Lakini hayo mambo duniani anakupa kutumia kazi, maana Biblia yenyewe imesema kwamba fanyeni kazi mle. Lakini mbinguni utapata mavazi meupe unapewa kwa sababu gani? Kwa sababu umeyashinda ya dunia, umeshinda ulimwengu na kazi zake, ukaokoa moyo wako. Kwa hiyo Hiyo sasa unavishwa mavazi, nyumba utajengewa. Sasa huko utaenda kujenga wapi nyumba? Maandiko yanasema mmeenda kujengewa makao. Ukijengewa makao, hayo makao yana chakula, hayo makao yana mavazi. Kwa hiyo Kristo atashughulika ya huko kwa Baba yangu. Hapa Baba yangu anakanyaga tu miguu. Aliandika juu mbinguni ni kiti chake cha enzi, yaani mahali anakoishi anakokaa, lakini duniani ni pakanyaga miguu. Kuna tofauti ya roho wa Mungu na Mungu. Roho ya Mungu haina mwili. Huo mwili imeuvaa mwaka wa 2000 years ago. Yesu Kristo ndo mwili wa kwanza wa Mungu. Lakini roho ya Mungu iko kila mahali. Lakini pia ana mwili wa mbingu ya tatu. Kumbuka maandiko anasema Mungu amepanda, Kristo aliyepaa kupita mbingu zote. Paulo anasema mbingu zote. Hii ndio mbingu ya kwanza. Kuna mbingu ya pili ya Yerusalemu mpya aliyoona Yohana ikishuka, au huko ndo tutaishi. Kuna mbingu ya tatu wanakokaa makerubi na maserafi. Watu wanasema tutainama na kuinuka. Hapana, ufalme wa mbinguni tutaishi hivi tunavyoishi. Kuna bank huko, kuna nyumba huko, kuna wale watakao kuwa karibu na kiti cha enzi mfalme wa falme, kuna wale watakao kuwa kwenye jumba la kasri la mfalme, kuna wale watakao kuwa ni makuhani, kuna wale watakaoishi, kuna matajiri tajiri, hivyo hivyo kulingana na ulivyoweka hazina yako mbinguni. Hazina ya kwanza ni matendo. Hazina ya pili, Mungu akikubariki lazima umtolee Mungu kwa kweli. Kama umejua kwamba Mungu amekupa hela, usimtolee hela nyingi mpaka ukaishiwa na hela. Hapana, mtolee Mungu kama alivyokubariki. Haleluya. Na hata kama unaona kwamba unataka kumtolea kidogo, bora ukaache, maana unajilaani. Bora acha kula hela zako. Haleluya. Maana Mungu, na kitu cha kwanza kutoa kwa Mungu sio pesa, ni kumimina moyo wako. Hizi zaka ni kutii tu Biblia inavyosema ili upate kukamilika vizuri. Ni kutii Biblia. Lakini cha kwanza mimina moyo wako. Kumimina ni nini? Ni kukubali. Nakubaliana na neno lako Bwana. Kubaliana na neno la Bwana. Hiyo ndio kumimina moyo. Kubaliana kwamba Bwana, mimi nimekuwa mwenye dhambi, lakini najifunza njia zako. Ukianza kujifunza kuwa mvumilivu na mtulivu, usitake kudictate Mungu ati naijulikane Mungu wangu yuko hai. Never. Hiyo ni maombi ya ni maneno yako mwenyewe. Umejipoteza. Na ijulikane Mungu yupo. Mungu ninayeabudu. Hiyo ni maombi yako, hiyo ni ujasiri wa kimapepo. Lakini ya kweli ya kwamba Mungu nakutukuza na kuinua, e Bwana, uwe pamoja nami. Jifunze tu ya kwamba najifunza njia za Bwana. Bwana mwenyewe amejua nitakavyokuwa. Lakini nachoamini kwa kujifunza huku ni lazima nitamuona Mungu ndani ya maisha yangu, kisha atanipeleka tu Sayuni. Yaani ishi maandiko na lengo la kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hivi vya dunia vinapita. Pesa zina mwisho, magari yana mwisho. Lakini sasa wewe ishi maisha ya Biblia ukimtumainia Mungu ya kwamba nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka, nataka nimuone Yesu. Kwa nini hamumpendi Yesu? Wanadamu nawauliza, hamumpendi Yesu? Ungependa kumuona Yesu aliyezifanya mbingu na nchi hivi? Ungependa? Hola masika. Mimi nawapa njia ya kufika huko. Mimi ni mkuu kumliko yeye. Na muandalie njia, maana aliye mkubwa lazima Biblia itimie. Aliye mkubwa awe mtumishi wa wengine. Petro waliambiwa hivyo waking'ang'ana nani mkubwa. Lakini Yesu Kristo aje na mawingu na utukufu na malaika na makerubi, hupendi ukamuone? Utamuona kwa mambo mawili tu. Ukiyatimiza utamuona. Jifunze neno la Mungu kwa moyo wote, kisha uwe na nidhamu katika maombi yako. Uwe na nidhamu. Simaanishi ukiomba 4 hours ndo usikiwe. Uwe na nidhamu, uwe na imani kwa kile unachokifanya ni sahihi.
Mungu anamchukia mtu wa mashaka, someone of doubt. Hata wewe huwezi kumpenda. Ukimwajiri mtu mwenye ako na doubt, utamfuta kazi. Ndivyo Mungu alivyo. Kuwa na imani, ujio wa Mungu, utakatifu, neema yake. Yaani mtake Mungu na maisha yake, usitake chochote. Hata Mungu akikupa gari halitakusaidia. Pesa ni nzuri kama hauna, ukiwa navyo unaona tena tena, tena pesa zenyewe haziwezi zikafanya kila kitu. Nilikuwa nawaambieni ya kwamba Mungu mimina kwanza. Kuna zaka tatu, lakini zaka ya kwanza ni bora kuliko zaka yoyote yoyote, maana hiyo ndio itakupeleka mbinguni. Hii ya pili unaenda kuishi mbinguni kwa hiyo, yaani ndio itaamua kama utakuwa tajiri sana. Hivyo ndio mbinguni ilivyo. Mungu ni mwenye haki, yaani anatumia zaka zenu na kujitoa kwenu na matendo yenu kuwatenganisha matajiri, matajiri kidogo, matajiri, matajiri kidogo, matajiri, watu wa kawaida. Mbinguni kuna matabaka, ndio maana kuna malaika jemedari mkuu. Gabriel anamuita Mikaeli, glory Masihi, haleluya, haleluya. Jemedari mkuu Mikaeli atakayesimama siku za mwisho. Jemedari anasimama na jemedari. Kuhani mkuu alisimama na kuhani. Gabrieli alishughulika na mambo ya Yeshua wa Nazareti, Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo katikati ya wanadamu yuko kama malaika Gabrieli. Yaani yeye ni kuhani mkuu, kiongozi wa dini zote za mbinguni ya ufalme huo wote. Lakini sasa kuna jemedari mkuu. Ni kama vile Kenya tuko na makanisa yote ya kuwe na ni dini moja kwenye nchi, na hiyo dini ina kiongozi mmoja ambaye sasa mbinguni ni kama Kenya, lakini huyo kiongozi mmoja ni Yesu Kristo. Ndio maana mbona Paulo anamsema ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki? Kwa nini mfano? Kumaanisha si Melkisedeki. Haleluya, haleluya, haleluya! Lakini ni mfano wa Melkisedeki, kuhani mkuu. Warumi 8 ama Waibrania 8 utapata kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Ni mfano lakini sio Melkisedeki. Yesu Kristo mwenyewe anawaambia nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kwa nini asiseme nyumbani kwangu? Kwa maana yeye ni mtumishi katika ufalme wangu, asema Bwana majeshi. Haleluya, glory. Lakini yeye ni Mungu kwa wanadamu. Haleluya. Ufalme wa mbinguni ndio huu, mkaujue na mkautende. Ufalme wa mbinguni upo hata nyumbani kwako sasa hivi ninavyoongea, upo hata hapo penye uko kuna ufalme wa mbinguni. Na wataka my online church, nataka nidhamu hii. Kabla kusikiliza mahubiri yangu, nataka upige magoti nyumbani kwako uliko, sema ni asante Bwana Mungu na kushukuru, naenda kujifunza neno lako, niwezeshe nikuelewe. Ninakusadiki Kristo wa Mungu, Yeshua uliye hai, nisaidie Bwana, fungua ufahamu wangu, naomba na kusadiki, amen. Anza kusikiliza mahubiri, ama inamisha kichwa mahali uliko. Usiingie kwenye mahubiri kama mtu anaingia wapi. Hapana, hata kanisani kwangu huwezi ingia tu. Unafaa kufika mlangoni, unainamisha kichwa na kuomba. Nje ya kanisa ndo unaingia. Unayataja maneno ya Bwana ndo unaingia. Kama unahitaji unataja, unaingia, unatimiziwa. Haleluya! Maana huo ndo mfumo wa mbinguni. Ndio maana hata Wayahudi wa kitambo, kama wale ambao bado waliushikilia utakatifu, mitume walisimama nje kwanza, wakayanena maneno ya utakatifu na rehema, kisha wakaingia. Maana huwezi ingia mbele za Mungu na dhambi. Maneno yako ndo yanakusamehe dhambi zako. Mimi nakufundisha tu jinsi ya kufika na kuongea, lakini maneno yako ndo msamaha wa dhambi zako. Lakini usipoyasikiliza maneno yangu ya kuingie, alafu uyaseme haya maneno mbele ya kiti cha enzi, huwezi kusamehewa. Haleluya, glory. Haleluya, haleluya. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Yaani haya maneno ninayokuambia yasipokujaa ndani yako, ndani ya ufahamu wako ya kujae, alafu uende uyaongee mbele ya kiti cha enzi kama nilivyokufundisha, huwezi enda mbinguni. Huwezi enda mbinguni. Huwezi enda mbinguni. Yaani usipoyashika tu Kuyapokea, kuyaweka ndani yako. Alafu ukifika mbele ya kiti cha enzi na unaomba nilivyokufundisha, utakubalika. Maana Baba, Mwana amjua Baba. Ninyi hamjui Baba wala hamjui Mwana, lakini Mwana anamjua Baba, Baba amjua Mwana. Maana Baba anakaa ndani ya Mwana, Mwana anakaa ndani ya Baba, Mwana ndiye Baba. Ni kama wewe unawafanyia watoto wako interview, lakini tena unawapeleka darasani, unajificha kwa mtu chakari, unakuja kama ni kama Mungu. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Mungu anataka awafanyie interview, akawaibia mtihani, akajificha ndani ya mtu chakari, mtu maskini mmoja wa Nazareti, akajificha ndani ya maskini mmoja, Kristo wa mataifa, mtu chakari, akaanza kuwaibia mtihani. Lakini kwa sababu wanadamu amemzoea, aje amevaa suti, utukufu, mamlaka na kutisha, aje akinguruma kama radi, wakamdharau yule aliyekuja kama kichaa, chakari na maskini. Kumbe huyo ndiye ana majibu ya mtihani wote. Walipofika kwenye mtihani ule, bado ule maskini na chakari akajibadilisha, akavaa sasa ule utukufu wake, akakaa kwenye kiti cha enzi, anakutazama. Umesahau yeye ni yule chakari duniani, lakini mbinguni ameurudia ule utukufu wake. Alivaa akakuwa kama chakari maskini, akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe, maskini kabisa wa kutupwa, hana hata makao, hana hata nyumba. Kwa hiyo akaanza kukuibia mitihani ya kwamba nenda mbele ya kiti cha enzi useme hivi, fanyeni hivi nanyi mtabarikiwa, amini nawaambieni. Anakuibia mtihani wa siku ya hukumu. Kwa hiyo kukuibia mtihani, kuna wale walioamini, kuna wale walisema huyu hapana, tunamjua yule mwenye suti, mwenye utukufu, mwenye kunguruma kama radi, yule apasuaye miamba, aigawanyaye bahari. Sasa akisharudi mbinguni kwenye utukufu wake, atarudi kuwa yule yule anayepasua miamba na bahari. Ukikuja utasikia akiuliza maswali yanayofanana kabisa na majibu aliyokuwa akikuibia, kwamba nenda, amini na kuambia maneno haya ni roho na ni uzima, aminini maneno yangu mtaokolewa, kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kukuibia hayo yote. Na yeye tena ndiye amekaa na kuuliza, tupe habari za maneno yako. Na waambieni mtashangaa. Mtaona ukitoka tu utaulizwa tu, sio kwamba mbinguni hawajui wewe ni mataifa. Utaulizwa mataifa ama Myahudi, unasema mataifa Bwana. Sasa hivyo ndo unatetemeka, mataifa Bwana. Duniani ulijulikana mtu jasiri, mtu maarufu, mwenye nguvu, mwenye maneno ya utajiri, maneno ya kejeli, maneno ya dharau kwa wenzako, mtu ambaye ulijisifu kuwa ni nabii, unaona maneno ya watu, ulijisifu unanena kwa lugha, ulijisifu unaomba sana, unafunga, unaulizwa ni mataifa ama Myahudi, unasema Bwana uishi milele, mimi ni mataifa. Na unaona picha yangu inatokeza hapo pap. Video zote unaulizwa Mswahili ama kwanza atakuongelesha tu Kiswahili, anakuuliza taifa, sio kwamba ajui taifa lako, nchi ya Kenya. Unaona picha yangu inatokeza hapo, shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua, na inatokeza na maneno mengi juu ya bahari ya kioo ambayo Paulo aliiona. Paulo alisema kazi za kila mtu itapimwa kwa bahari ya kioo. Inamaanisha matendo ya kila mtu. Ukisema hivyo malaika atainua mguu wa kushoto. Ukisema tu ni mataifa, sio wa kulia. Wa kulia ni wa Wayahudi. Atainua kushoto, atakanyaga hapo. Utaona video zangu zote zikicheza hapo, hata zenye zilifutwa zote ambazo wewe uliangalia zote zitachezwa hapo na sauti inatoka. Ukiulizwa, sikiliza, uliyatenda haya, sikuyatenda. Kwa hiyo huwezi kuokolewa huku muamini Mwokozi wako. Wewe utakuwa Bwana Bwana. Ndimi za moto zinashuka, zinapanda kutoka kuzimu.
Zinakuzoa, zinakutupa katikati milele na milele. Umepoteza roho yako kwa kufuatisha maneno ya wanadamu na dunia. Ukisema mimi ni Myahudi, utaona yule Mnazareti, picha yake maskini mmoja ikitokeza na maneno yake na Biblia. Ndio maana hiyo ndio kitabu cha Matendo. Kwa hiyo kanisa lisilo na Biblia haliwezi kutarajia kwenda mbinguni kwenye njia yoyote, kwenye namna yoyote, huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kanisa tu ambalo limebadilisha Biblia, hata limeleta tu akili yao kwa Biblia, huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Tunadanganyana. Hebu tuambiane ukweli. Njoo nikuambie ukweli, huwezi ukauona. Kama utaingia mbinguni, Mungu atakuwa ni muongo. Maana mbinguni nimekuambia tunahukumiwa kwa hiki. Ndio tunahukumiwa. Ndio maana niko kazi sana kuwafunza Biblia. Kila utakacho nisikia tu nimekiongea, kifanye, usitake kujua sana. Biblia ni kubwa. Na kwa kweli huwezi kuitenda yote. Unachohitajika tu, Biblia hii huwezi kuitenda kwamba uishike yote kichwani alafu uanze kuitenda moja kwa moja. You are a liar. Tuache kudanganyana. Ukweli utamwokoa mtu, uongo utamwangamiza mtu. Biblia hii, yale ambayo umepata kuyajua, yakumbatie na moyo wako wote, uyafanye. Hayo yatakusaidia kuwa msafi kwa hayo. Mungu anahukumu kitu ambacho mtu anakijua. Ukishakuwa msafi kwa hayo, yatavutia nguvu za Roho Mtakatifu, yatavutia Holy Spirit. Yakishavutia nguvu za Roho Mtakatifu, utaona sasa Biblia itaanza kuishi ndani yako kama Roho. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu si mtu. Watu wanasema ati Mungu ni three persons, kwamba kuna God the Father, God the Holy Spirit and God the Son. You are a liar. Holy Spirit is not a person. Holy Spirit is a spirit. That is a spirit of God. We are not filled by people. Hatuwezi sema ati Roho Mtakatifu ni mtu. Si mtu. Hatujajazwa na mtu, tumejazwa na Roho. Roho Mtakatifu ni ile roho ya yule aliyetembea Nazareti. Mwili wake uko ndo unaandaa makao, lakini roho yake imezagaa dunia nzima. Siku ya unyakuo ndo kila mtu aliye na Roho Mtakatifu ataenda mbinguni siku ya unyakuo. Kila mtu. Lakini hizi Roho Mtakatifu za hivi hivi za huku za huku, hapana. Huyu Roho Mtakatifu mwenye umejifunza Biblia ukajua mema na mabaya ukaanza kutenda mema, akakuja kwenye wema wako, anakusaidia kutenda wema, utaenda. Maana Roho Mtakatifu anapaswa kuhama dunia kabla ya unyakuo. Huyo ndo usalama wa dunia, ndo sasa ije yale mateso ya dhiki kuu. Kabla ya dhiki kuu anapaswa kuhama during unyakuo. Ndio maana ukiota ndoto unaweza ota nakimbizwa na watu na ukaanza kupanda juu, ukaanza kuona unakimbia ukipanda kwa hewa. Unyakuo utakuwa hivyo. Yaani Roho akiwa ndani yako utaanza kuona unainuka, unainuka na mavazi yanaanguka. Utaanza kuona unaanza kuinuka, lakini mwili wako unaanza kubadilika. Unainuka ukibadilika na mavazi yanaanguka chini mbinguni. Hiyo ndio itakuinua, maana iko ndani yako. Ndio maana ukisema haleluya, alafu unaona ni kama inainuka, inainuka. Hivyo ndo itainuka ukienda tu. Waliookoka. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Asanteni sana.